Kwenye backstage ya Wasafi Festival kwa mara nyingine tena hapa Nangwanda kama ilivyokuwa 2018, nimekutana na B Levo Bar, Baba Levo, mtaalam fundi manyumba. Vyeni vingi, umepoa, umeng'aa mpaka chini.
Muone upoaji, naonyesha upoaji.
Muonyeshe mpaka chini Baba Levo. Ngapi hapo? Au utajagi bei wewe?
Eh?
Bei utajagi wewe.
Asili bei. Unajua unapopewa kazi unakuja umependeza na nini, inaongeza heshima ya msanii. Yes.
Hongera sana kwa kuendelea kuongeza balozi tofauti tofauti kwenye maisha yako na kuona na Hamidu City, Magic Builders International, sasa hivi Farasi pia wameendelea kuamini. Hii kwako inaichukuliaje? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema Baba Levo haya madili hakupaswa kuyapata.
Makampuni yanakupa kazi yanapoona uwezo wako, nguvu yako, ushawishi wako. So for me sio simple. Haikuwa rahisi, nimetengeneza brand yangu, makampuni yananiamini nafanya kazi zao na nafanya kazi kwa uaminifu zaidi. Ndio maana kampuni inamaliza muda inasema naongeza. Yeah.
Tutegemee makampuni mengine zaidi kufanya kazi na Baba Levo, kwa sababu kuna mikataba mingine masanii tu kwa siri siri, hatuifahamu mikataba mingine.
Yes, makampuni ni mengi. Kwa hiyo vitu vingine naweka, makampuni mengine hayataki makelele, mengine yanataka makelele.
Tuko Mtwara kwenye Wasafi Festival. Umependeza. Hii outfit nani alikubunia hii?
Ipi?
Hii outfit uliovaa hii.
Mdogo wangu Mauzo anatengeneza mipango yote na kwa iko vizuri. So tunang'aa.
Kutana na wewe gizani anaweza akasema mbona amekaa kijeshi jeshi hivi? Uogopi?
Hamna jeshi la njano. Tanzania hamna jeshi la njano, msichanganye kichwa. Hivi ni vitu ambavyo ulivipa. So sometime unakuwa na watu ambao wanakutengenezea mavazi ili upendeze na nini. So I'm so happy.
Baba Levo umepanda kwenye majukwaa mengi sana tangu umeanza muziki ya watu wengi, watu wachache, kuandaa show zako pia. Zungumza kuwepo Mtwara, kukutana na mashabiki wengi kiasi hiki, kwa upande wako kama msanii kwa mara nyingine tena.
Nafurahia kwa sababu najua Wasafi Festival ndio moja kati ya matamasha ambayo yatapima uwezo wa msanii kwa mwaka mzima. So kama ukifanya vizuri kuanzia Januari, ina maana unategemea mwezi wa 9 huko utakula show za kutosha kutokea Wasafi Festival. Na tulikaa kikao na Diamond Platnumz tukaelezana kuhusiana namna ya kulipa wasanii na vitu kama hivyo. Wasanii walipwe vizuri, walale vizuri, wasafiri vizuri ili wawe wana hamu ya kuperform kwenye Wasafi Festival. So sasa hivi wasanii wanampunga, wamelipwa vizuri.
Wanakula donge nono.
Yes.
Wanakula donge nono.
Nice kabisa.
Watu wanasema hizi show zinakuwaga ni Diamond kwa sababu ni msanii mkubwa.
Hapana, hapana, wasanii wamelipwa vizuri na amehakikisha wanalala hoteli ambayo yeye mwenyewe analala na usafiri ambao amekuja nao yeye na wenyewe ndio wamepanda. Hamna ubaguzi wa aina yoyote.
Sawa, kwenye madili hapo mtu ambaye alikuwa akifanya naye kazi sana alikuwa ni Mwijaku, na mara nyingi sana kwenye dili ambayo anakuwepo na wewe upo, mara nyingi tunamwona yeye anatoka au anaendelea kubaki. Na story mtaani zinasema kwamba Baba Levo anamtengenezea Mwijaku fitna, anafukuzwa nao makampuni. Ni kweli?
Makampuni nimesema tangu mwanzo yanaangalia kazi ya mtu, umefanya kazi kiasi gani, wakikupa kazi yao utaifanya kwa kiasi gani, wakikupa ukiharibu wanakutoa. Umeona bana, hata mimi kuna hapa makampuni ambayo nishafanya sikufanya vizuri wakanitoa, lakini ambayo nimefanya vizuri tumeendelea nayo. So it's a difference. Yeah.
Amen na Diamond haijatoka, lakini nimesikia kuna kama remix fulani vya Singeli ya mapiano inataka kudondoka. Imekuwaje ile collab mmeamua kuipotezea? Collab fulani vikali sana nilisikia kwenye Enjoy House Party.
Hiyo ngoma ambayo ya Singeli ambayo inatoka ni ya Meja Kunta, ambayo mimi naita juu, yeye anaita shu. Tunabishana kwenye jina. Mimi napenda iitwe juu, yeye tunabishana.
Anza na kubishana.
Lakini Amen video leo ndo nimepokea final cut, tunasema first cut, ambayo nitakuja kuangalia kama kuna baadhi ya vitu kubadilisha tubadilishe, lakini it's amazing. Na kumbuka uachiaji wa video ya Amen sio mimi anayeamua, ni Diamond. Yeah.
Kwa nini inakuwa rahisi kwa Baba Levo kufanya collab na Diamond lakini labda sio Jinako na wasanii wengine labda kama Mario Billnass?
Mimi ni mmoja kati ya watu ambao Diamond ndo anatengeneza maisha yangu kwa kiasi kikubwa. So ni jukumu lake kunitengenezea mazingira mimi kuweza kupata risk. Umeelewa vizuri? So all in all for me sioni kama ni rahisi kwa sababu ngumu ni kumpata Diamond. Lakini kama uko naye kila siku mnaongea, mnapanga naye kazi, mnafanya. Umeona bana?
So,
Lakini Amen imetumia zaidi ya miaka miwili. Sasa miaka miwili ni rahisi hiyo?
Kwani kina Jinako zile za kwao bado zipo pia na kina Young Lunya?
Wote zitatoka. Nimeona wakiwa kila mtu anapanga ratiba yake, tarehe gani nzuri ya kuachia. So 100% naamini zote zitatoka.
Wasanii ambao wapo hapa, kuna baadhi ya maneno yalikuwepo kwamba kuna kiasi fulani wamefeli kwenye muziki ndio maana hawakuchaguliwa pia kuingia kwenye tamasha la Wasafi Festival. Baba Levo, kama msemaji wa familia, hem tuambie hili.
Mimi naweza kusema kitu kimoja. Wasanii waliofanya vizuri wamepewa nafasi. Lakini nafasi pia wapo wengi ambao wamefanya vizuri lakini hawajapata kwa sababu huwezi kubeba Tanzania nzima kuja nao Mtwara, ni gharama, watu wanataka kulipwa hela na vitu kama hivyo. So wachache walipata nafasi, usema alhamdulillah. Hao wengine pia watapewa mikoa mingine kwa sababu mikoa wasanii watakuwa wanabadilika. Yeah.
Okay. Harmonize alitizi unajua kuhusiana na kuwepo Mtwara. Na mimi nimesikia sikia story kwamba si yuko maeneo haya huko na vitu vingine kama hivyo. Wewe umezisikia pia hizo?
Mimi I don't know kama yuko hapa au la, lakini mimi nadhani Harmonize kabla ya vyote anapaswa kurekebisha tofauti zake yeye na Diamond kwa sababu ni mtu amemsaidia. Hakuna haja ya kuwa na magomvi na mtu ambaye amekupush, amekuwekea nafasi, umepata mahela.
Kwa nini inakuwa ngumu unahisi kwa yeye kuomba msamaha labda?
Kuwa
Inakuwa ngumu yeye kuomba msamaha yaishe kwa sababu tulitegemea kumuona hapa nyumbani kwao.
sasa mimi sijui yeye mwenyewe, unajua kila mtu ana akili zake. Kila mtu anaamua vile ambavyo anaona yeye itakuwa sawa kwake kwa nafsi yake. Lakini kwa upande wangu mimi naona ni vyema angemaliza na isiwe kinafiki, kwa sababu unajua ukienda kinafiki kwa Diamond anajua huu ni unafiki. Sio kama unanielewa. Lakini ukienda in good anajua kabisa huyu yuko safi. Ukienda kinafiki ili umchote leo upepo, kesho umzingue tena, anajua. Yeah.
Baba Levo, umesafiri nchi tofauti tofauti bana, hongera. Kuna baadhi ya watu wamekaa miaka mingi kwenye game na hawajawahi kutoka hata kwenda Kenya. Lakini kuna msanii Roma ambaye anasema nyimbo yako ambayo unaingia nayo kwenye show ni hiyo hiyo. Roma, una nini cha kumwambia kama kaka mkubwa?
Kusafiri nje ya nchi, wapo wasanii kweli hawajapata nafasi, lakini mimi mwenyewe sijasafiri kimziki. Nimesafiri kwa kazi zingine. Kwa lazima wasanii wajiongeze kwenye shughuli zingine. Umeona bana? Nimesafiri kwenda Qatar, nimepelekwa na Wasafi Bet kama ambassador. Umeelewa vizuri? Nimeenda Dubai mara mbili, nimepelekwa na Album Mega Store kama ambassador. Nimeenda Uturuki, nimepelekwa na Silent Ocean kama ambassador. So maana unaona jinsi ilivyo. So ni tofauti.
Wewe na Mange mmemaliza tofauti zenu?
Mimi sina tofauti na Mange. Mange anafanya kazi zake, anajitafutia hela, na mimi niko nafanya kazi zangu, najitafutia hela. Tukikutana tutapambana, baada ya hapo kila mtu ataendelea na maisha zake kutafuta hela.
Akikupa mwaliko kwenda Marekani kumuona.
Ananiweza kunilipa, maana kwenda kumuona tu nikaone nini sasa. Ananilipa fedha, naenda kutembelea hiyo Mange Kimambi app. Na akinilipa naenda. Asiponilipa naenda kufanya nini mimi?
Anasema ana utajiri, anaishi pazuri, beach na nini. Nyie mnaishi kwenye, mnasema anaishi kwenye visto gani?
Anajitahidi kwa sababu najua Mange anapata hela sana kupitia umbea wake na app yake. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kuhandle maisha ya kule kwa sababu hela zinatoka Tanzania. Ila hana mishe yoyote, anapata hela kule huko Marekani. Sijaona hela zote anachukua huko. Umeona bana? Kwa hiyo kama huko akipiga pini ataangamia.
Kwa sababu ya kumkimbia Manara pia inaonekana, maana mpaka leo hawajakutana tangu ameenda.
Ehe, amemkimbia. Anajua anaweza kumnasa makofi. Ashamshambulia sana, anaweza akamnasa makofi.
Zuchu katoa na ringa kwa sababu ya Mange pia. Watu wanasema hivyo kwamba ilikuwa ni haraka sana na nyimbo pia inajionyesha kwamba alilenga kumjibu Mange Kimambi Zuchu na wimbo wake mpya.
Nani Zuchu? Zuchu sioni kama anaendelea na beef na Mange Kimambi. Kwanza Zuchu unajua ni binti mdogo, bado ni dhaifu. Hana uwezo wa kuweka bato to bato. Bado ni mtu ambaye ana focus sana na mziki wake na hela zake. Kuna maisha yake ambayo ana focus nayo. So kumweka kwenye vita kama hizi, atuachie sisi wenye ngoo ambao tuna roho saba, ngozi ngumu. Ukienda juu na kuja, ukishuka tunashuka.
Ndio maana hukumwacha pia.
Sikumwacha. Gigimani akipanda na panda, akishuka na shuka. Mange akipanda na panda, akishuka na shuka. Hamna mtu. Mimi sikubali.
Sasa ngoja watu watume faili lako kwa Mange hapo ndio utakuja kuona.
Hamna shida. Hamna shida. Mange akitakacho kusema atasema unakibamia, atasema we shoga, atataja michepuko yako.
Atatukana wazazi wako, atasema una ukimwi, ndo matusi yake. Sasa hiyo sema hamna, matusi yote yana majibu yake. Hamna tusi ambalo halina jibu. Akwambia una kibamia, unasema nina kibamia. Shida ni nini? Kinachokuhangaisha wewe ni nini? Kwa hiyo mimi na kibamia, nataka ambao ni wadogo wadogo wenye tundu dogo ndo naingia.
Imeenda, imeenda.
Nuka nenda kule. Mimi sitaki.
Imeenda. Ujumbe umemfikia.
Majibu yote yapo.
Ujumbe umemfikia.
Kwambia sio akitaja michepuko yako, kama ni kweli mkubalie. Utapambana na mke wako wewe.
Uliona ni sawa pia Diamond kumtetea Zuchu kwa namna ile pale.
Aya, Diamond ampenda Zuchu, hawezi kumuona anahuzunika asikia vibaya. So ndo maana ameweka mguu kati. Sio mbaya. Yes. Thank you.
Lolote ambalo nataka kuzungumza Baba Levo?
Na tunaachia wimbo mpya mimi na Diamond Platnumz, na watu wakae tayari. Amen. Inakuja video moja kwa moja, sio audio tena. Inaachia audio na video moja kwa moja.
Nini?
Diamond ndo anajua.
Nasubiri tajiri aseme. Chomeke basi hata kwa Lava Lava anafanya vizuri sasa hivi. Tajiri remix tunakaona.
Lava Lava anafanya vizuri sana. Watu walimsema sana, walimpandikizia jini kwamba Lava Lava oh, sio na nini. Sasa hivi anachapa mangoma anaondoka. Hao wasanii mliosema wanafanya vizuri waje wapambane naye sasa. Bite Gang anaweka mawe juu ya mawe na kesho kutwa unasikia anachia goma lingine tena. So salute kwa Bite Gang Lava Lava.